Shwari. Ndivyo mtoto unavyopaswa kuondoka nyumbani kwenu. Sio unaondoka nyumbani kwenu umeiba kama yule mla sigara poli. Mayonnaise. Mayonnaise. Katoka kwao na kashfa nyingi. Unamtukana baba yako aliyekuzaa, aliyekulea kwenye mziki, unampa kashfa. Unataka laana gani? Na ndio maana unaona kwake inakuwa ni ngumu sana kukua kimziki. Inakuwa ni ngumu mno na hawezi kukua, hawezi kuendelea. Mziki wake umeporomoka sasa hivi, amebaki anategemea mwanamke. Sasa basi at least unategemea mwanamke kabichi kabichi hivi. Unategemea ajuza bibi kizee. Sasa yule bibi kizee anayemtegemea hata kumzalia hawezi. Kwani ni uongo? Sayansi si ndio inasema hivyo? Mwanamke akishafikisha miaka 45 mayai yanapotea. Hata ile hamu ya kukutana na mume wake inakatika. Si ndio sayansi? Hatutukani. We are talking about science. Mwanamke akishafikisha miaka 45 uwezo wa kuzaa hana. Hilo liko wazi. Sasa niambieni yule mwanamke wake ana miaka mingapi? Utaniambia 30, wao kina Wema watakuwa na mingapi? She's about 45. Mayai hayana nguvu tena, atazaa. Labda akae kama pambo. Pambo la ndani kwake, hiyo inawezekana. So nitaka kuambia hayo, lakini angalieni mwanamuziki mdogo tu mchanga kama Mac Voice. Ana miezi 9 tu. Miezi 9 tu kwenye industry. Lakini angalia mambo anayofanya makubwa. Streaming milioni 30, milioni 30 streaming. Boomplay milioni 30. Unataka nini? Rayvanny kapiga milioni 100, mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streaming milioni 100. Streaming milioni, jamani, milioni 100 Afrika Mashariki, Rayvanny ndio msanii wa kwanza. Sasa mnataka ukubwa gani? Ukubwa wa kuongelewa kwenye Instagram? Ukubwa wa mwanamuziki ni upi? Sikufanya mambo makubwa? Au ukubwa ni kuongelewa kwenye Instagram na kutembea na maajuza? Ndio ukubwa huo? Maana kuna watu ni wakubwa kwa kutembea na maajuza. Anatoka kwa mzungu anafeli, anatoka hapo anaenda kwa mwingine ambaye sio mzungu, Muitaliano, feki feki, vinashindikana, anarudi kwa ajuza. Tunataka watu wafanye mziki. Hatutaki porojo. Kuwa mbunifu kwenye mziki wako, tegemea mziki wako ukupeleke. Umemwona Rayvanny ana fujo? Umemwona ni mtu ambaye anatafuta kiki, anatafuta skendo? Kijana amerelax. Anategemea mziki wake ndio umpeleke. Sio kelele zimpeleke kama mwanamuziki wenu huyo mla sigara poli. Zinakupeleka wapi? Kuna mwanamuziki wake juzi akatoa albamu, sio imeishia Tandale ile. Sijui hata kama inajulikana kama akatoa albamu. Labda nyewe mniambie, imeishia Tandale Ubungo hapo. Na viewers wake wa kuchichiti. Hivyo vitu watu wameshaacha zamani sana. Watu sasa hivi wanafanya mziki, wameachana na hivi vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo lengo la kuwaiteni ni hilo, lakini nitaka niwaambie tu kitu kimoja. Nilikuwa naongea na Rayvanny juzi. Nikamwambia Rayvanny, una project gani? Wazee, nikiwaambia project za Rayvanny zilizoko mezani, hii Tanzania itapinduka. Project za Rayvanny zilizoko mezani, hii Tanzania itapinduka. Mac Voice ana collab na Justin Bieber. Mac Voice tu bwana mdogo tu yule. Ana collab na Justin Bieber. Tunasubiri apone. Maka anaumwa, yuko hospitali. Lakini kila kitu kiko negotiation. Kila kitu tayari, makubaliano na kila kitu kiko tayari. Tunasubiri Justin Bieber apone. Mtu kama Migos. Migos anaomba collab kwa Rayvanny. Mtu Utaona Migos featuring Rayvanny, Migos featuring Rayvanny. Legend kama Kanye West, Puff Daddy wanaomba kolabo kwa Rayvanny. Zinakuja. Mimi kama nitakuwa muongo, subirini hapo hapo mlipo. Nimewatajia kolabo tatu ya Mac Voice ambayo Justin Bieber ameiomba. Sio Mac Voice ameomba, Justin Bieber kaomba kolabo kwa Mac Voice. Migos ameomba kolabo kwa Rayvanny. Kanye West na P Diddy wameomba kolabo, na zote kila kitu kimeshakuwa solved, wameshalipa kinachotakiwa kulipwa kwa Rayvanny. Ni matilioni ya pesa. Ni matilioni ya Rayvanny ni msanii tajiri. Hivi nyie mnamchukuliaje? Ni mtu tu ambaye hapendi kelele. Mtu ameingiza bilioni karibu 25. Ile project tu na Maluma ameingiza bilioni 25, bilioni 25. Show ya Nora Fatehi aliyofanya hapo Dubai ameingiza bilioni 3. Bilioni 3 show ya Nora Fatehi. Amelipwa bilioni 3. Show ile ya MTV amelipwa bilioni 7. Haya jumlisheni nyinyi. Jumlisha bilioni 25, bilioni 7, jumlisha bilioni 3. Bilioni 30 ngapi? Ndani ya wiki hizi.
Tatu.
Yaani ndani ya wiki tatu Rayvanny amepiga bilioni 35 ndani ya wiki tatu.
Viva boy.
Vivan Boy bilioni 35 ndani ya wiki tatu.
Kwa hiyo ndo msanii namba moja Tanzania tajiri.
Wewe niletee.
Hakuna mwingine.
Niletee ambaye anapiga show ndani ya wiki tatu. Hizo ni show. Ambaye anapiga show anaingiza bilioni 35 ndani ya wiki tatu. Niletee hapa. Sio Tanzania, Afrika. Tuna takwimu bana boy anafanya show kwa bei gani? Takwimu si mnazo. Wewe mwenzenu mvuta bangi yeye show zake ni milioni 15, milioni 30, milioni 25. Si inaeleweka?
Kwa utajiri wa Rayvanny kakake afikii labda pengine hata nusu pia.
Nani?
Utajiri wa Rayvanny kuna anamzidi kaka yake pia.
Kwani kuna dhambi mtu kumzidi kakako?
Hakuna dhambi.
Wewe unaweza ukazaliwa na baba yako akakulisha akakusomesha na kesho ukatoka hapo ukawa na maisha yako ukaendelea na ukamzidi kiuchumi. Ni dhambi hiyo?
Sio dhambi.
Sio dhambi. Rayvanny ndio mwanamuziki tajiri
Tanzania na Afrika basi.
na ndio mwanamuziki ambaye anapiga show zenye pesa ndefu. Wiki tatu bilioni 35, wiki tatu. Unafanya masiala. Mimi nimezungukwa na watu. Huwezi kunikamata kinyemela nyemela ukanikanyia segelea mimi. Eti zamana bilioni 1. Mr. Pimbi unamwekea zamana bilioni 1. Si hata ungesema hata bilioni 20. Bilioni 1. Kaja mtu kama Kinasa Msukuma tu kanambia, kakasema, kamwambia wewe mkuu wa kituo, hebu niambieni account number yenu. Nipeni account number yenu. Mtu kama Kinasa Msukuma kaja, mkuu wa kituo niambie account number yenu. Hii hapa. Pale pale tu cha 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 cha. Hey, president nikaambiwa kule bana mambo safi unatoka. Nimetoka nasubiri kesi. Mimi simezungukwa na matajiri. Yuko Kinasa Msukuma hapa, hapa yuko Matiabo. Tajiri kutoka Marekani. Huyu anatoka Marekani. Mimi na hawa wawili tu wamenizunguka, hunigusi unishiki. Achana huo ulinzi kutoka Cuba unaonizunguka mimi. Hata nikitema mate, mate anakaguliwa. Unaguna. Mnaguna sasa. Nikitema mate anakaguliwa. Sasa unafanya masiala. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo la kuwaita ilikuwa ni hilo. Nilitaka niwaambie habari hizo kwamba ndugu yenu nakabiliwa na kesi babu kubwa, lakini kwangu ni ndogo kwa sababu ya ukubwa niliokuwa nao. Ni kesi ndogo sana. Kuna mwendawazimu mmoja nimemuona anajiongelesha mitandaoni. Ni kichaa fulani hivi. Miguu yake imeliwa na funza, mimi siwezi kupoteza muda sana. Anaongea kwamba wewe Rayvanny huko ulipokuwepo ulikuwa na dhambi kubwa sana, utubu. Sweet. Wewe nani unamwongelea Rayvanny? Alikuwa na dhambi kubwa sana. Ulisaidiana naye wakati anazifanya dhambi hizo. Sasa unajuaje ushetani wa mtu kama wewe sio shetani pia?
Yaani wewe ujue mimi Mr. Pimbi na wanga wakati wewe huwangi. Umejuaje? Kwa nataka nimwambie huyo domolopolopo lake kama alizoea kuwatukana hao, atukane hao. Aishie kwa Rayvanny, asimguse. Asimguse kabisa. Nitamfanya kitu kibaya. Mimi sio mtu wa kutaniwa wa kuletewa masiara. Nitamfanya kitu kibaya. Na siwezi kupoteza muda na mtu ambaye miguu yake imeliwa na funza. Siku zote mtu akiliwa na funza hata akili zinapotea. Nyewe hamjui kama funza wanavyokula ile miguu anatafuna mpaka akili. Hamjui hilo? Yule mwenzenu yule miguru baja yule. Sitaki barabara nataka majani, miguu inaenda hivi. Inakwambia sitaki barabara nataka majani. Miguru baja. Si mnamjua? Anauaua wakubwa.
Aje.
Eh?
Taje nimjue.
Mnataka nimtaje? Kwani humjui? Miguru baja wewe humjui miguru baja ni nani? Unasema?
Mwijaku.
Sijui. Lakini wewe jua miguru baja. Naogopa nani? Na kuna mwingine anapua hivi, yule anapenga kamasi kweli? Yule baba nani? Baba nani? Anapenga kamasi kweli yule? Kuna watu hawana shida kwenye akili hivi, mimi najiulizaga akiwaga mafua yule inakuwaje? Hapengi yule, anafanya tu hivyo vimeteremka. Pua kubwa kama nini? Nawaambia wakae mbali na Rayvanny. Nawaambia wote, mimi sio chawa jamani. Maana kuna story nimeanza kuzisikia. Mr. Pimbi ni chawa, ni chawa Rayvanny, ni chawa Next Level Music. Mimi sio chawa. Na siwezi kuwa chawa. Mimi ni dream chaser wa dream zangu. Nina ndoto zangu. Ila